Katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Sema amen. Sema amen. Siri ya mgeuko. Siri ya mgeuko. Haleluya. Siri ya mgeuko. Mafanikio katika ufalme wa Mungu unaendeshwa na kanuni na funguo. Unaweza kuwa umeokoka, lakini usipojua kanuni za ufalme, usipojua funguo katika ufalme wa Mungu, utaokoka tu na utabeba jina la kwamba nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka kuna siri ambazo lazima uzijue na uyatendee kazi. Haitoshi tu kuokoka na kuhudhuria ibada. Lazima kuna kanuni, kuna sheria ambazo zina govern, amen, mafanikio. Kuna mambo ambayo, kuna funguo ambayo lazima tutumie hizo funguo ili zitufungulie vitu ambavyo Mungu ametuandalia baada ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema nini? Mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. So ufalme wa Mungu una siri. So ni wajibu wako mimi na wewe kuzijua hizo siri. Haleluya. Ili tuweze kufurahia wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni funguo, unaelewa kwamba mlango mkubwa haufunguliwe na ufunguo mkubwa, unafunguliwa na funguo ndogo sana, mlango mkubwa. So unaweza ukaona kwamba mbona hii ni kitu kidogo tu, lakini naweza ikakufungulia mlango mkubwa sana katika safari yako ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hatupuzi chochote katika ufalme. Unaweza kuona ni jambo ndogo, lakini kumbe ni siri kubwa mno ambayo imezuia wengi wasifikie hatima zao, wengi wasifikie viwango ambavyo Mungu anatarajia wafike, kwa sababu wamepuzia, wakachukulia rahisi, wakaona na ni kitu cha kawaida. Hakuna kitu cha kawaida katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi tumeambiwa, umefundishwa kuhusu kibali, umefundishwa kuhusu funguo. Sasa leo tena nitawafunulia siri nyingine. Tunajua, tunasikia kila siku, lakini ni siri. Haleluya. Ni siri. Usichukulie rahisi. Ni siri. Na ni kwa nini Mungu anatuma hii sauti kwa wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema na sisi kitu kama hiki kwa wakati kama huu? Haleluya. Kumbuka ni mwezi wetu wa kutubu kwa ajili ya kugeuka. So inawezekana hili ndio jambo ambalo lilikuwa limesimama mbele yako, likafunga mlango mbele yako, likakuzuia usisonge mbele, likazuia mgeuko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka upokee neno la Mungu kwa unyenyekevu wote. Tutatumia muda mchache, lakini fungua moyo wako. Amen. Hata kama unajua leo, jiambie sijui. Haleluya. Fungua moyo wako, Roho Mtakatifu akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu sema amen. Huu ni ufunguo ambao unapotumia, unapoitilia manani, vitu unavyovitafuta vitakuja kwako. Kuna vitu upaswi kuikimbilia, kuifuata, kuihangaikia. Kuna vitu ambavyo ukifungua, ukipata ufunguo, hivyo vitu vinakuja kwako automatically. Haleluya. Na siri ya leo na kwenda kujifunza ni siri ya unyenyekevu. Haleluya. Siri ya nini? Unyenyekevu. Yakobo sura ya 4. Yakobo, naomba mtu mwenye uko kwenye laptop jitahidi sana twende speed. Yakobo sura ya 4. Anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mstari wa pili, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu cha kuwa, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 4, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mstari wa 5, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Sema amina. Mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mstari wa 9, huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Mstari wa 10, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Sema amen. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Tumesoma katika mstari wa 6, anasema Mungu hupinga, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tafakari hilo neno. Haleluya. Huwapa neema, huwapa neema. Neema ni kuwezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu huwapa neema wanyenyekevu, anawawezesha. Haleluya. Anawasaidia wale walio wanyenyekevu. Anasema lakini Mungu huwapinga wajikuzao. Mungu akikupinga, haleluya, utakimbilia nani? Utamkimbilia nani? Anasema wale wanaojikweza, wale wanaojikuza, Mungu huwapinga. Na nilikuwa natafakari kwamba Mungu anapingaje? Kwamba Mungu atakuja asimame mbele yako aseme haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapinga. Kuna namna ambavyo Mungu anapinga wanaojikweza. Yaani kwa maneno nyingine ni kwamba kuna vitu Mungu anazuia kwa wanaojikweza. Kuna mambo Mungu anazuia. Vitu ambavyo ilikuwa vije vikusaidie, vikuinue zaidi, Mungu anazuia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazuia. Ninakuombea leo katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuiliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. So njia nyepesi rahisi katika ufalme wa Mungu ni kufanya nini? Ni kuwa mnyenyekevu. Nijalie unyenyekevu, he Bwana wangu. Niondole kiburi, he Bwana wangu. Haleluya. Niondolee kiburi. Kama hao wenye kiburi ndio Mungu anawapinga, Mungu sitaki kuwa miongoni mwao. Mungu sitaki kuwa kati ya wale ambao Mungu huwapinga. Mungu akikupinga, kila kitu kizuri kimekupinga. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ndio chanzo ya kila kitu chema kwenye maisha yako. So ikiwa Mungu ambaye ni chanzo cha mema yote, chanzo cha kibali, chanzo cha afya yako, uzima wako, haleluya, mafanikio yako, akikupinga ni kwamba hakuna kitu chema kitakachokuja kwenye maisha yako. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Alianza kwa kusema mnapigana, vita vinatoka wapi? Mashindano, mapigano yanatoka wapi? Chanzo cha mashindano, chanzo cha mapigano, haleluya, ni kiburi. Chanzo cha kuchukiana ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mnatamani lakini hamna kitu. Hamna kitu kwa sababu kiburi kimejaa ndani ya moyo.
Anasema mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Mnatafuta vitu kwa nguvu zenu zote, lakini haziji kwa sababu hamuombi. Na anasema hata mkiomba hamwezi kupata chochote kwa sababu nia zenu ni nzuri, ni mbaya. Nia zenu ni mbaya. Mnataka hivyo vitu kwa sababu ya nyinyi wenyewe, ubinafsi. Ubinafsi ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kumbuka kiburi ndio iliyomshusha shetani. Ndio dhambi ya kwanza kabisa. Amen. Iliyofanyika. Na haikufanyika duniani, ilifanyika mbinguni. Kama kiburi kilipenya mpaka mbinguni. Hey, yani kilipenya mpaka mbinguni. Jamani, ndani ya utukufu wa Mungu. Sio kitu cha kawaida. Na ni kitu ambacho kinamvaa kila mtu. Usije ukajitenga. Haleluya. Ukasema mimi sina kiburi. Ndugu yangu, Biblia inasema hata yule aliyesimama ujiangalie usije ukawa umeanguka. Ni kitu ambacho kina lazima tujilinde wote, kuanzia mimi na sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku liwe ombi langu, Bwana niondolee kiburi. Bwana nijalie unyenyekevu. Kilipenya mpaka mbinguni, kikamkamata kerubi ambaye ndio alikuwa mkubwa. Haleluya. Ukisoma katika ile Ezekieli 28 mstari wa 11 mpaka 17, Ezekieli 28 mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema. Tuendelee kusoma faster. Haleluya. Haleluya. Tuendelee kusoma. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na almazi, zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Yaani alikuwa amejengewa vyombo ndani. Anasema katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Mstari wa 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ambaye ni kiburi ulipoonekana ndani yako. Mstari wa 16. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya nini? Uzuri na hekima aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. So unaposema Mungu, mtu ana kiburi, huwezi kuongea unyenyekevu bila kuongea kiburi. Amen. Maana ni opposite, ni kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. So nataka nikuonyeshe kiburi na unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiburi kwamba moyo uliinuka kwa sababu uzuri ya uzuri na hekima aliyokuwa nayo. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Elewa kwamba Mungu anachukia wenye kiburi. Mungu huchukia wenye kiburi. Na hata sisi, hata watu hawampendi mtu mwenye kiburi, si ndio? Haleluya. Watu mchukia mwenye kiburi. Mungu anachukia mwenye kiburi. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 3, kuna mtu aliita hivi, kiburi ni ugonjwa wa kibanzi ndani ya jicho.
Haleluya. Yaani ni ugonjwa wa kibanzi ndani ya jicho. Anasema mbona basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiburi ni kuangalia mabaya ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaona tu mabaya ndani ya wengine, lakini ndani yake mwenyewe anaona tu mema. Yaani anaona yeye ndio mzuri. Haleluya. Yaani ndani yake yeye anaona tu mema, lakini kwa wengine unaona tu, unakosoa, unaona madhaifu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kiburi. Mungu atuokoe nacho katika jina la Yesu. Anasema kibanzi kilicho ndani ya jicho lako na unaangalia boriti. Boriti ni kubwa kuliko kibanzi. Haleluya. Kibanzi ni kikubwa kuliko boriti. Yaani una uwezo wa kuangalia udhaifu mdogo ndani ya mwingine, lakini kwako wewe, haleluya, una kibanzi kikubwa zaidi. Yaani una ugonjwa mbaya zaidi, lakini uko busy kuangalia madhaifu ya watu madogo madogo. Mungu atuokoe katika jina la Yesu. Mungu atuokoe katika jina la Yesu. Biblia inasema Mungu humshusha mwenye kiburi. Kama kuna kitu Mungu avumilii ni mtu mwenye kiburi. Kama kuna kitu ambacho Mungu anafanya asubuhi na mapema ni kumshusha mwenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukaa kastahimili mwenye kiburi. Hiyo ndio kitu ambacho kilimfanya Miriam katika Biblia, katika Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza ukisoma mpaka wa 10. Miriam tunaambiwa kwamba alikuwa ndugu wa Musa na Aruni. Lakini kuna siku tu kiburi tu kikamuingia. Sijui kilitokea wapi. Amen. Yeye na ndugu yake. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Mstari wa pili. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hata sisi Mungu anaweza kuongea na sisi. Haleluya. Anasema hakunena na sisi pia. Biblia inasema Bwana akasikia maneno hayo. Mstari wa 3 anasema basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Tafsiri nyingine anasema walikuwa mnyenyekevu sana. Haleluya. Kumbuka hapa ni Mungu mwenyewe aliinuka. Sio kwamba Musa alisikia akaenda akateta kwa Mungu. Mungu mwenyewe ilimfikia masikioni mwake, na Mungu mwenyewe akashuka na kaachilia laana na adhabu kwa Miriam na Haruni. Haruni kwa sababu alikuwa na mavazi ya kuhani. Baadaye utaona kilichofanyika. Lakini Haruni, Miriam tunaambiwa kwamba alipatwa na ukoma na huduma yake ikaishia hapo. Alikuwa mwimbaji mzuri, kusoma katika Kutoka 15 alipoongoza wana wa Israeli kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu. Haleluya. Baada ya kuvuka ile bahari ya Sham, aliwaongoza wana wa Israeli katika kuimba. Lakini baada ya hapo hatusikii tena habari za Miriam popote. Yaani huduma yake iliishia hapo. Mtu wa Mungu, kiburi ni kitu cha kujilinda nacho sana. Na ni kwamba hatusikii, haipigangi kelele ikituingia. Haleluya. Haipigi kelele. Ndio maana Daudi alibaki kumwambia Mungu, chunguza moyo wangu, chunguza maisha yangu, kama kuna njia yote iletayo majuto, Bwana uniondolee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Mungu alireact hapo hapo alipoona kiburi. Kiburi ina dada zake na wadogo zake, zinaitwa madharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaambatana nao, ni pacha. Mtu mwenye kiburi ni mtu wa dharau. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa dharau, maana anajiona yeye ndio mzuri, yeye ndio anacho, yeye ndio anajua kila kitu. Wakaanza kumdharau, kwani hivi? Yaani muda wote walikaa na Musa walikuwa hawajawahi kusema kitu kama hicho. Siku kiburi ikiingia, haleluya, iliingia kitu cha ndani cha moyo, lakini kinajidhihirisha nje. Bwana Yesu asifiwe. So hawakujua kiburi iliingia siku gani. Siku moja tu wakati hivi tumekaaga tu hapa, Huyo Musa ndio kiongozi wetu. Kwani ni Mungu ndio anaongea na Musa peke yake? Mbona na sisi pia ni watumishi? Biblia inasema maneno yalimfikia nani? Mungu. Mungu atuokoe katika jina la Yesu. Mungu atuokoe katika jina la Yesu. Kiburi ni nini? Kiburi ni hali ya kujihisi kuwa bora kuliko wengine. Kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Kujihisi kwamba wewe ni bora kuliko huyo ndugu yako, kuliko huyo jirani yako. Luka 18 mstari wa 11. Luka 18 mstari wa 11. Luka 18 mstari wa 11 anasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi sio kama watu wengine. Sema kiburi. Wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, sema dharau, wala kama huyu mtoza ushuru. Yaani hali ya kujiona we ni perfect, wewe ni takatifu, haleluya, kuliko wengine. Wewe ndio unaomba sana kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unapata mafunuo kuliko wengine. Wewe unapata ndoto tu za mafunuo kuliko wengine, wengine hawapati. Bwana Yesu asifiwe. Kujiona hali ya kujihisi kuwa important, yani muhimu au bora kuliko watu wengine. Yule Farisayo, tuendelee kusoma. Haleluya. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Hey. Haleluya. Anasema lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mtumishi mmoja alikuwa anaelezea kuhusu Papa Adeboye wa Nigeria, yule baba wa imani. Anasema walikuwa wachungaji wengi wamekutana kwenye ofisi yake. Ofisi yake anaokutana na wachungaji ni kubwa kama ili kanisa. Kwa wakawa wanaomba, akawaambia ombeni chochote mnachotaka. Basi wachungaji wakaanza, Mungu, neema inayotenda kazi juu ya huduma hii, Baba napokea, Baba nipe neema ya watu wengi, neema aliyobeba huyu baba, neema ya kufanya miujiza, ishara. Anasema yule mtu alikuwa amekaa karibu na Papa Adeboye. Amen. Akasikia kile ambacho huyu baba anaomba. Huyu baba alikuwa anasema nini? Baba rehema, Baba rehema, Baba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anamwambia Mungu, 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 mimi sio mimi. Mimi si kitu. Baba naomba rehema zako. Haleluya. Baba naomba rehema zako. Mungu atupe hiyo moyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule mtoza ushuru alisimama hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga akisema, Mungu ni rehemu, Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kiburi ni mahali ambapo unajiona bora kuliko wengine. Unajiona kwamba kuna vitu hakuna anayeweza kufanya, ni wewe tu ndio unaweza kufanya. Haleluya. Au ni wewe tu ndio Mungu anaweza akamtumia. Iwe ni kwenye ofisi mnavyofanya kazi, kuna vitu tu, au kwenye familia, bila wewe kujua neema Mungu amekupa. Haleluya. Uwe labda uko juu ya ndugu zako, lakini unafika mahali unajiona hakuna mtu anayeweza kufanya zaidi yako wewe. Mungu atukomboe katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wakati Elia aliomba kutoka, hebu tuangalie Warumi sura ya 2. Warumi 11, Warumi 11. Akamwambia Mungu, okay, tusome mstari wa 2. Anasema Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Mstari wa 3. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje?
Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Yaani Elia alifika mahali akajiona kama ni yeye peke yake. Akamwambia Mungu, ni mimi tu ndio sijainamia Baali. Mungu akamwambia tulia, subiri. Haleluya. Kuna watu nimejisazia. Kuna watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Ndio maana lazima ubaki mnyenyekevu. Kila alichokupa Mungu, haleluya, haichukui sekunde Mungu kukureplace. Hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka haichukui sekunde kukutoa na kumweka. Anasema Mungu anayeinua na kushusha. Haleluya. Mungu pia anashusha, anafanya kazi ya kushusha, hainui tu. Bwana Yesu asifiwe. Haichukui sekunde kukureplace. Mungu atupe moyo wa unyenyekevu katika jina la Yesu. Atupe moyo wa unyenyekevu katika jina la Yesu. Isaya 14 bado anaongelea yule kerubi afunikae. Isaya 14 mstari wa 13. 13 na 18 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Nimesema ni kitu cha moyo. Haleluya. Unaweza usiongee hivi lakini unaongea moyoni. Anasema ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Hey, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Hapo kwisha mama. Bwana Yesu asifiwe. Asema nitafanana. Ndio maana Biblia inatuambia tusijilinganishe. Bwana Yesu asifiwe. Don't compare yourself with another. Usijilinganishe na mtu mwingine. Biblia inatuita nini? Mpumbavu, yule anayejilinganisha. Unachukua mtu unajilinganisha, unasema mimi hata ni bora kuliko. Mimi hata naongea kumliko yeye. Mimi nafanya kazi vizuri kuliko yeye. Haleluya. Mimi naimba vizuri kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bila mimi hicho kikundi hamna tena. Bila mimi hicho kitu hakifanyiki. Hiyo ndio adui alisema. Shetani akiwa juu akasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Alishushwa chini. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hatutashushwa katika jina la Yesu. Wafilipi 2 mstari wa 5 tumesoma, anasema tuwe na nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, kwa namna zote angeweza kujiweka kwenye nafasi ya Mungu. Haleluya. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7 anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Haleluya. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Hebu imagine kama Yesu angejinyenyekesha leo, kungekuwa na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kungekuwa na wokovu? Hakungekuwa. Hatungekuwa tumepata wokovu. Lakini Biblia inasema alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Haleluya. Unyenyekevu ulimfanya Yesu asahau, ajifanye kama mwanadamu, au asahau kwamba ana utukufu wowote. Haleluya. Kwamba ana nafasi yoyote, na ajishushe na kutii mpaka mautini. Mungu atupe hiyo nia katika jina la Yesu. Atupe hiyo nia iliyokuwa ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa ili akutweze. Yaani kumbe safari yote ya miaka 40 ilikuwa na lengo moja tu, kutwezwa. Haleluya. Kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Kumbe unaweza kufupisha safari yako, haleluya, ya mafanikio kwa siri hii ya unyenyekevu.
Anasema Mungu aliwapeleka miaka 40 katika jangwa. Katika jangwa. So kumbe kuna ugumu tunapitia kwenye maisha, unashangaa kuna kitu gani? Kumbe Mungu anatengeneza kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutweza. Mungu anajaribu kukuambia kitu kwamba kiburi ndio inakuzuia usione mafanikio yako. Haleluya. So unaweza kuwa safari yako ikawa ndefu ya mateso, ya jangwa, ya kuonewa kwa sababu ya hali ya moyo wako. Kuna kitu hutaki kuondokana nacho, kinaitwa kiburi. Anasema Mungu aliwapeleka kwenye jangwa kujaribu, anasema kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Endelea kusoma. Haleluya. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Endelea kusoma mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Mstari wa 5. Haleluya. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba mrudievya mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivya. Unaweza kusoma mpaka mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ikiwa mtu aliye na kiburi na Mungu ana deal naye, anashughulikia hicho kiburi cha moyo, anaweza akakupeleka miaka mingine 40 ya kuona njaa, ya mateso, ya kuonewa kwa sababu tu ya kiburi. Sasa uchukua miaka yako 40, ongeze na miaka 40. Siku utapata mafanikio huko na miaka 80. Fire katika jina la Yesu. Mungu tunanyenyekea. Haleluya. Mungu nikanakubali kushuka katika jina la Yesu. Ninakataa kiburi katika jina la Yesu. Kiburi haitanizungusha kwenye jangwa. Anasema Mungu aliwapeleka ili ajue kilicho ndani ya mioyo yao. Mungu ili awatweze. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu anataka nini? Yeremia sura ya 9. Tusome Yeremia sura ya 9 mstari wa 23. Yeremia 9 mstari wa 23, 24. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Mstari wa 24, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Haleluya. Na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya. Jisifu kwamba unamfahamu Bwana. Anasema hayo ndio mambo yanapendezwa nayo. Ndio maana Paulo akasema nahesabu kila kitu kwa mavi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na vigezo vyote vya kuwa na kiburi, lakini akasema nahesabu vyote si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tusome tena Luka 14 mstari wa 7. Luka 14 mstari wa 7 hadi 11. Anasema akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, mstari wa 8, ukialikwa na mtu harusini usiketi katika kiti cha mbele. Amina. Usiketi wapi? Isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, na tayari wewe umejitanguliza. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu. Asema ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma katika jina la Yesu. Basi ukialikwa nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Si ni vizuri kutolewa nyuma kwenda mbele jamani, kuliko mbele kwenda nyuma. Haleluya. Anasema ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Haleluya. Na huyu ndio Mungu anayetoa mbele anarudisha nyuma.
Na anaweka mwingine, anatoa mwingine nyuma, anarudisha mbele. Acha Mungu akutoe nyuma akulete mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Utakwezwa katika jina la Yesu. Utakwezwa katika jina la Yesu. Unyenyekevu ni kuwaona wengine ni bora kuliko wewe. Naelewa hili, mtu wa Mungu, muhimu sana. Zaidi unavyokuwa mnyenyekevu, ndio zaidi Mungu anakuwa karibu na wewe. Ndio zaidi Mungu atajifunua kwako. Zaidi unapojinyenyekeza mbele za Bwana. Haleluya. Unapojishusha mbele za Bwana, ndio zaidi Mungu atajifunua kwako. Maana kama amesema anapinga wenye kiburi, basi yuko karibu na wenyenyekevu. Haleluya. Unataka Mungu aendelee kujifunua kwako zaidi. Unataka Mungu aendelee kukufunulia mambo makubwa zaidi. Mtu wa Mungu, jinyenyekeze. Ukifika mahali uone mbona breakthrough niliyokuwa naona sioni. Kuna wakati mwingine kiroho unajikuta vile vitu ambavyo ulikuwa una breakthrough unaviona, ukiomba tu tayari unaona katika ulimwengu wa roho, unapata maono, ghafla tu zimegoma. Mtu wa Mungu, nenda rudi. Haleluya. Mwambie Mungu kama kuna kiburi. Haleluya. Baba, imefunga mlango kwa haya mambo ya kiroho ambayo huwa nayaona, huwa na experience. Mungu niondolee kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiburi ni kule kukataa kumtambua Mungu kama yeye ndio mtendaji. Ni ubinafsi. Ni ile kuto kumtambua Mungu kama mtendaji. Ni pale unapojiona kwamba ni wewe ulifanya bidii sana, aliyekupa hizo nguvu ni nani? Haleluya. Kwamba ulijitahidi sana, ulisoma sana, ulikuwa na bidii sana, aliyekupa huo uzima, aliyekupa hiyo nguvu, aliyekupa mafanikio, Bwana Yesu asifiwe, aliyekupa afya ukafanya kazi ulivyofanya ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Luka 12, Luka 12 mstari wa 16, Luka 12 mstari wa 16 hadi 19, akawaambia mithali akasema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Mstari wa 17, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Mimi sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Mstari wa 18 akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Amen. Kisha nitajiambia, nafsi yangu. Sasa angalia, tangu tuanze kusoma, ni yangu vyangu, yangu vyangu. Nitajiambia nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Haleluya. Mstari wa 20 anasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo, sio kesho. Yaani huna hata muda wa kufurahia. Ndio maana kuna mahali katika kitabu cha Mhubiri anasema ni Mungu anayekupa, lakini anakupa pia nguvu za kufurahia. Kuna watu wamepewa lakini hawajapewa nguvu ya kufanya nini? Wana mali, wana kila kitu, lakini anaambiwa usile samaki, usile kitimoto, usile nyama. Yaani vyote. Sasa wewe unatakiwa tu kula mchicha Chinese kila siku, maziwa, mtindi, mtu kama mimi ninavyopenda mtindi. Haleluya. Uruhusi kula. Fire katika jina la Yesu. So alikuwa na vyote. Na kilichomfanya Mungu akamwambia mpumbavu, kwa sababu alikuwa amejijaa yeye. Alikuwa anajiwaza yeye tu. Haleluya. Kati ya wewe hata ukiongea, yani ni wewe tu. Ni mimi, mimi unajua nilifanya, mimi unajua, mimi unajua naweza kufanya hivi. Mtu wa Mungu, angalia kiburi. Kiburi. Haleluya. Anasema mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mungu atukomboe katika jina la Yesu. Mungu atuokoe katika jina la Yesu. Haleluya.
Waefeso 4 mstari wa 2 na wa 3. Waefeso 4 mstari wa 2 na wa 3 anasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana. Haleluya, mkichukuliana. Kila mtu ana madhaifu, hakuna mtu aliyekamilika. Usiwe mtu wa kukosoa kosoa. Haleluya. Usipate ule ugonjwa nini? Kibansi cha jicho. Ugonjwa huo. Haleluya. Kila mtu ana madhaifu yake. Hakuna aliyekamilika. Lakini Biblia inatuambia nini? Mkichukuliana. Mkichukuliana. Wote tunapokutana hapa, Mungu anatutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutengeneza. Tuko kwenye safari, hakuna aliyekamilika, hakuna aliyefika. Niko kwenye matengenezo, upo kwenye matengenezo. Kuna madhaifu, Mungu anatuambia nini? Tuchukuliane katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wazee wanaomwinamia Mungu siku zote kule mbinguni, kinachowafanya waendelee kuwa wazee ni kuinama na kuinuka, kuinama, kuinuka. Siku atagoma kuinama, ndio siku uzee umeisha. Haleluya. Kuinama, kuinuka. Wewe ni Mungu, hubadiliki. Haleluya. Ndicho kinachowaweka kwenye hiyo nafasi. Kiburi kisikutoe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kiburi ni nini kingine? Kiburi ni ile tamaa ya kupenda sifa. Yaani mwenye kiburi anatafuta penye kuna sifa. Haleluya. Kuna wakati mwingine unamfahamu tu mtu unasema, huyu namfahamu, nikitaka tu chochote kwake nimwagie tu sifa kama zote. Yaani wewe dada yangu, unajua wewe ni mzuri, yani umenisaidia. Yaani sifa. Kwa hiyo yani wakipokea zile sifa watakupa chochote. Haleluya. Chochote unachotaka. Mtu wa Mungu, tusiwe hivyo. Haleluya. Tusitafute sifa. Yule mfalme Herode, nini kilimfanyikia katika Matendo ya Mitume sura ya 12? Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Hey, mstari wa 22. Watu wakapiga kelele. Unajua kuongea. Watu wakapiga kelele wakusema, hii sio ya mwanadamu, hii ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Je, Biblia inasema hivi, Mungu hashei utukufu wake na mtu yeyote. God cannot share his glory with any man. Hakuna siku Mungu atashare utukufu wake na mwanadamu. So watu waliposema ni sauti ya Mungu, nadhani yeye ndani ya moyo akasema ndio, leo ni Mungu. Yaani ndani ndio anakubali. Mtu anakusifia unasema ndio, ndio, ni kweli, ni kweli. Hey, mtu wa Mungu kataa. Sema tu utukufu kwa Bwana. Haleluya. Namshukuru Mungu. Haleluya. Usiseme ila ni kweli. Yaani unajua mimi nina akili sana. Yaani unajua mimi nina akili. Yaani unapokubali, mtu wa Mungu, usifanye Mungu akasirike, akaharibu kazi ya mikono yako. Huyu naamini moyoni mwake alikubali, na Mungu alipoona ndani ya moyo, akasema mimi sijawahi kushare utukufu wangu na mwanadamu yeyote. Na anasema ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Endelea kusoma. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Yaani Mungu akamuonyesha kwamba okay, nitakushow aliyekuumba ni nani, aliyekupa hiyo pumzi ni nani, aliyekupa hata hiyo sauti ni nani, aliyekuwezesha hata kusimama ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana alimpiga mara kwa sababu hakumpa Mungu tukufu. Mtu wa Mungu, tujifunze kumpa Mungu tukufu. Kwa vidogo na vikubwa, mwambie Mungu ni wewe, sio mimi Bwana, ni wewe. Mtu aliye na kiburi ni mtu anayejua kila kitu. Yaani umwambie kitu, hiyo najua, hiyo najua. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikwambia, nilikuwa najua, mimi najua. Tujilinde na kiburi. Warumi 12 mstari wa 16. Warumi 12:16. Warumi 12:16 anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulikiwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Mithali 3 mstari wa 7. Mithali 3 mstari wa 7. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Haleluya. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mithali 16 mstari wa 18. Naenda haraka kwa sababu ya muda wetu. Mithali 16:18 anasema kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Bwana Yesu asifiwe. So kiburi haiji peke yake. Umeona tumeenda na SGR, kama umewahi kusafiri na SGR. Yaani kiburi ni kile kichwa mchongoko ule. Alafu sasa lile behewa la mwisho ndio maangamizo. Yaani huwezi kutenganisha kiburi na maangamizo. Kiburi ndio kinatangulia. Unakiona kichwa chake kimeingia, ujue kifuatacho ni nini? Ni maangamizo. So haiji peke yake, inaenda na maangamizo yake. Hatutaangamizwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3 mstari wa 34. Mithali 3 mstari wa 34 anasema hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Hudharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Elewa kwamba ni kwa huruma za Bwana, sio bidii yako, sio juhudi zako, ni huruma za Bwana. Kama kuna chochote, kuna mahali Biblia inasema ni hivi, ni nini ulichonacho ambacho hukupokea kutoka kwa Bwana? Kila ulichonacho leo kimetoka kwa Bwana, umepokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 17 mstari wa 7 hadi wa 10. Luka 17 mstari wa 7 hadi wa 10. Ni huruma za Bwana. Ni huruma za Bwana. Anasema nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au chungaye ng'ombe atakayemwambia mara urudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Mtumwa anasema, je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa. Haleluya. Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Haleluya. Sisi tu ni watumwa, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Tuangalie kwa dakika chache sana namna mtu mnyenyekevu ni mtu anayefanya nini, au ni mtu wa aina gani? How does humility express itself? Unyenyekevu unaonekana kwa njia gani? Sio tumesoma hii Luka 18 mstari wa 9 hadi 14. Cha kwanza kabisa, unyenyekevu unaonekana kwa njia gani? Cha kwanza, mtu mnyenyekevu ni mtu mwepesi wa kutubu. Luka 18 mstari wa 9, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Nafikiri tumesoma, unaweza pia kuendelea kusoma mpaka mstari wa 14. Lakini cha kwanza ni mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye ni mwepesi kutubu.
Watu wenye kiburi sio rahisi kusema nisamee. Ha. Kuja kusikia ni umefanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tulijifunza na baba tukiwa kwenye ndoa. Mwanzoni kule kuna vurugu zinafanyika. Haleluya. Kwa sababu ndio mnakanyagana, mnajuana, ndio. Kuna wakati yani nikikwazika, yani naweza kunyamaza mpaka kesho yake. Sasa imagine wewe umenuna, wenzako amenuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba siku zote alikuwa mwenye hekima. Kuna siku akaniambia tuanze kufanya hivi. Yaani alikuwa tunafundishana kitu. Tukaelewa kwamba mwenye hekima ni yule ambaye ni mwepesi kuomba msamaha. So ikai ikitokea chochote, yaani unatamani kufanya nini? Kutangulia. Amen. Kutengeneza, kuomba msamaha ili wewe uonekane nini? Mwenye hekima. Acha nikwambie, kiburi kimeua ndoa. Yaani ukweli kabisa. Hata kama ilikuwa ni kusudi la Mungu wa watu wawili waishi pamoja, lakini kiburi kisiposhughulikiwa kwenye ndoa, mtu wa Mungu, hamwezi mkakaa mafahali wawili mle ndani. Lazima kuwe na mmoja atakayeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mnaingia kwenye kila mtu anaongea, kusiwe na mmoja mwenye hekima wa kushuka haraka. Mtu wa Mungu, kitu kizuri mtakiharibu. Wakati mwingine hekima ni kushuka. Wakati mwingine hekima ni kunyamaza wakati unatamani kujibu moja hivi. Haleluya. Kujibizana. Unamwambia Mungu, naomba linda kinywa changu. Mungu funga kinywa changu. Haleluya. Mtu mwenye kiburi sio rahisi litoke, yani neno msamaha ni ngumu sana litoke kwenye kinywa chake. Ni unyenyekevu itakayo kufanya utafute amani na watu, hata kama wewe ndio umekosewa. Haleluya. Tafuta amani. Mimi si yeye ndio kanikosea. Yeye ndio kanikosea, siwezi. Ni hekima na ni unyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au mwenzako anataka kuja kutubu, lakini wewe mimi siwezi. Alinikosea sana. Mimi siwezi, labda sijui. Kiburi. Alafu unajiweka kwenye mateso. Hivi hujui kwamba unaposamehe umsaidie yule mwenzako, unajisaidia wewe. Unajisaidia wewe. Biblia imetuambia mfano. Yesu alitoa mfano akasema kuna yule alisamehewa na alikuwa na deni kubwa akasamehewa. Na alikuwa na mwingine ambaye alikuwa anamdai, na alikuwa anamdai hela ndogo kuliko ile ambaye alisamehewa. Tunaambiwa alivyomkuta huyu akamwambia, we nipe hela yangu. Yule akamwambia nisaidie, nivumilie, nifanye nini? Akamwambia hapana, kuna kitu kama hicho. Kumbuka huyu ndio amesamehewa tena deni kubwa kuliko anaidai, anachodai. Biblia inasema kwamba aliwekwa kwenye nini? Kwenye watesi, mikono ya watesi. So unapokana vitu moyoni, hutaki kusamehe, hutaki kuachilia, alinikosea sana. Haleluya. Mtu wa Mungu, upo unakuwa kwenye mikono ya watesi. Unateseka, milango yako umejifungia kwa sababu ya kiburi cha moyo. Kuna wakati ndio sikatai, kuna hali inatukuta ni ngumu mno kumwachilia mtu. Nenda mbele za Bwana kwa maombi. Mwambie Baba, mimi kama mwanadamu siwezi. Mungu nipe neema ya kusamehe na kusahau. Mungu nipe neema ya kusamehe, na Mungu ni mwaminifu, atakupa neema ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa neema. Kiburi imeharibu maisha. Kiburi imeharibia wengi ndoa nzuri kwa sababu tu ya kiburi. Alisema hivi simsamehe. Alisema niko hivi sisamehe. Yaani kuna mtu ambaye usije ukagusa kale kakitu kako ndani, kale kaigo kako ndani. Yaani gusa vyote, usiguse kile kiburi kiko ndani. Yaani ukigusa hapo ndio utajua, ndio mtu anasema atajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Acha Mungu aguse kila department ya maisha yako. Acha Mungu aguse kila eneo la maisha yako. Mwambie tu Mungu wakati mwingine, Baba, maeneo ambayo hayajaguswa ndani yangu, hebu Baba yaguse. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umekwenda. So ni mtu ambaye ni mwepesi wa kutubu. Kumbuka Daudi. Kumbuka Daudi alikuwa mwepesi wa kutubu. Haleluya. Na ndio maana Mungu akasema ni mtu aliye anaupendeza moyo wangu. Anasema mtu huyu nitakayemwangalia. Katika hii Isaya, andika tu Isaya 63 mstari wa kati ya pili au mstari wa 3. Namba 2, unajuaje unyenyekevu au mtu aliye mnyenyekevu? Nimesema cha kwanza ni mtu mwepesi kutubu. Namba 2 ni anayewatumikia wengine. Ni mtu anayewatumikia wengine. Wafilipi 2 mstari wa 6. Wafilipi 2 mstari wa 6. Ni mtu ambaye yuko tayari kuacha nafasi yake na kuwatumikia wengine. Hata Yesu akasema, mimi nilikuja kama mtumishi, sikuja kutumikiwa, nilikuja kutumika. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa mtu wa kuwatumikia wengine, watumikie wengine. Kuwa na uwezo wa kujishusha kiwango cha kumtumikia mtu yeyote. Na Yesu akasema yeyote anayetaka kuwa mkuu lazima awe mtumishi wa wote. Njia ya ukuu ni njia ya kushuka na kutumika. Tumika sio kanisani tu, hata ukiwa kule mtaani, watumikie watu, wapende watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumikie watu, watumishi kanisani. Unapoitwa mchungaji, mchungaji sio mcheo, ni utumishi. Tunaposimama hapa mbele tunawatumikia. Nyinyi ndio mabosi, nyinyi ndio sisi ndio tunatumika. Haleluya. Hii madhabahu sio ya cheo, ni ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. So tumika, tumika popote unapojipata, tumika. Namba 3, mtu mnyenyekevu ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye ni mwepesi au anatafuta kupatanisha. Anatafuta upatanisho. Biblia inasema heri katika ile Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Okay, ni Mathayo ama? Hebu tafuta wapatanishi au heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. So mtu mnyenyekevu ni mtu mpatanishi. Haleluya. Ni mtu mpatanishi au ni mtu anayependa kutafuta amani. Haleluya. Tafuta amani. Mtu amekukosea, ukiona simu yake hata hutaki kushika, umebeba kisasi moyoni, ni mpaka umemfanyia kitu kibaya ndio ile hasira ipoe. Hicho ni kiburi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kupatanisha, tafuta amani na watu wote. Hakuna mtu aliyekamilika. Hata Mungu naye Biblia inasema nini? Alitupenda tukiwa watenda dhambi. Tulikuwa hatujakaa vizuri, lakini Mungu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. So jifunze kumchukulia mwenzako, mpende hata katika hali hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio kwenye ndoa ndio hizo mitihani tunakutana kila itopo leo. Haleluya. Kwenye ndoa kama msamaha haiko karibu mdomoni mwako, maisha yatakuwa magumu sana. Na moyoni mwako, samahani, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusamehe. Haleluya. Hivyo ndio maisha yanakwenda. Hauwezi ukasimamia misimamo yako, haki zako, unataka kufanyiwa unavyotaka wewe, kwa namna unavyotaka wewe, kila kitu unataka wewe wakusikie tu wewe, wewe ndio useme, wewe ndio kila kitu. Mtu wa Mungu, utaharibu maisha yako, utaharibu ndoa yako. Namba 3. Okay, tulikuwa namba ngapi? Namba 4, mwisho tumalizie hapo.
Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anafundishika na ni mtu pia ambaye anaelewa ama pia anachukuliana na mtazamo ya watu wengine. Yaani wewe sio Mr. Right. Wewe ung'ang'ani tu point yako na uliosema ndio hicho hicho unataka kifanyike. Hata kama wewe ni kiongozi eneo lolote, usilazimishe mambo yako. Usilazimishe njia yako. Watu wengine wanataka kile wanachosema imekuwa sheria. Hicho ni kiburi. Jifunze kuwasikiliza wengine. Amen. Jifunze kuwasikiliza wengine. Maana pia wewe unavyoona sio kama watu wengine wanavyoona. Haleluya. Wewe unawezekana usione vizuri. So ukiruhusu pia mawazo ya watu wengine, ukaona, ukatazama, ukasikiliza mitazamo ya watu wengine, unaweza kufanya na kufanya maamuzi yaliyo sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuwa mtu ambaye ni rahisi kukosolewa. Amen. Unapoambiwa au umekosea, haujafanya vizuri, usichukulie personal. Unajua huyu anipendagi, ndio maana ameniambia hivyo. Mimi nilishamuona, najua huyu anitakagi. Hapana, usichukulie personal. Kubali. Yaani unapoambiwa hivyo, angalia, rudi ndani. Ukasema Mungu, inawezekana kweli kuna kitu. Naomba Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio sasa unaenda kujihurumia, unajua kila mtu naona tu anipende kwenye hili kanisa, kila mtu, hapana. Haleluya. Unapokosolewa, nenda tu kumwambie Mungu kama kuna na uangalie, ujitazame. Haleluya. Inawezekana kweli nikakosa, mimi ni mwanadamu. Inawezekana kweli, kwa nini watu wawili wameniambia kwamba hii tabia yangu sio nzuri? Basi inawezekana kweli. Jichunguze, jiangalie, na mahali ambapo unahitaji kutengeneza, tengeneza. Sio unaambiwa unakorektiwa unasema ni kwa sababu tu hawanipendagi. Mungu atukomboe katika jina la Yesu. Kuwa wa kufundishika. Fundishika. Mwambie jirani yako fundishika. Ndio unaona hata mtoto mdogo anaweza akakufundisha. Kuwa mtu yule ambaye unaweza ukafundishwa na mtu yeyote. Iwe ni mtoto, iwe ni mfanyakazi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuokoa na janga kubwa. Unakumbuka ile msichana wa kazi aliyemwokoa Naaman? Kama wangemsikiliza, Naaman hangepona. So Mungu akaamua kutumia msichana wa nyumbani, msichana wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote, yeyote, yeyote. Usikae ukamdharau mtu. Yeyote yule unayemdharau yule, unaona tu huyu ni mlinzi tu, huyu ni mfanyakazi tu, mimi ndio nimemwajiri. Kile yule yule Mungu anaweza akamtumia akakufundisha kitu. Mwambie Mungu nipe neema. Simama kwa miguu yako, tumepitiliza muda. Simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Mwambie Baba, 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 nifundishe njia ya unyenyekevu. Nifundishe Bwana. Nipe neema ya kuwa mnyenyekevu. Omba hilo ombi asubuhi ya leo. Mwambie Mungu nipe neema ya kuwa mnyenyekevu. Bwana nipe neema ya kuwa mnyenyekevu. Bwana nifundishe njia ya unyenyekevu. Nifundishe Bwana yale nisiyoyajua. Bwana nifundishe, nifundishe Bwana njia ya unyenyekevu. E Baba, nifundishe, nisaidie Bwana. Omba hilo ombi mtu wa Mungu, ni maombi muhimu sana. Tunapomalizia mwambie Baba, nimesikia neno lako. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Umelituma hili neno kwa wakati kama huu, maana Bwana unataka kugeuza maisha yetu. E Baba, nifundishe, nifundishe njia ya unyenyekevu. Baba, niondolee kiburi. Omba mtu wa Mungu, mwambie Baba Nichunguze Baba, nichunguze, chunguza moyo wangu, maisha yangu, mwenendo wangu, maneno yangu. Bwana nichunguze kama kuna kiburi ndani yangu. Baba ninaomba uniondolee. Baba niondolee kiburi. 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 Nijalie unyenyekevu Bwana. Maseketereboshande la soteriandalaba. Omba mtu wa Mungu, mwambie Baba nijalie unyenyekevu. Baba niondolee kiburi. Baba niondolee moyo wa kiburi. Niondolee majivuno. Baba nifundishe njia ya unyenyekevu. Nifundishe Bwana njia ya unyenyekevu. Masari ya kobaradadadaba. Omba mtu wa Mungu, mwambie Bwana kuanzia leo, kuanzia leo nivishe vazi la unyenyekevu. Niondolee kiburi, niondolee kiburi, nivishe vazi la unyenyekevu Bwana. Maseketereboshandaba lebo shatayaba. Mwambie Mungu nisaidie, nikutegemee maisha yangu yote. Baba nisaidie, nitambue kazi yako katika maisha yangu, kila hatua, kila ulichofanya katika maisha yangu. Baba ninatambua kwamba ni wewe ndio uliyetenda, wala sio nguvu zangu, wala sio juhudi zangu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, nikutambue katika kila hatua ya maisha yangu, nitambue mkono wako na msaada wako juu ya maisha yangu. Le marados katolia le bashente rebosi andalaba. Baba ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kuanzia leo unapotumia siri hii, ninaona ukipanda kwa kasi katika jina la Yesu. Hakuna kitakachozuiliwa kwako katika jina la Yesu. Ninaona mgeuko wako ukiwa halisi katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akubariki kwa kusikiliza neno. Nenda ukalitumie hili neno. Yawe ni maombi yako kila siku. Mungu nijalie unyenyekevu. Mungu niondolee kiburi. Na Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.